Cheza hapa na usiongee, endelea na kucheza hapa na usipige nduru, usilete disturbance. Jehova anaweza kusababisha disturbance yatokee katika life ya mtu. Basi nikiwa kule ndani ninacheza, nikaguza zile wapsa zikaanza kuniuma, nikaanza kupiga nduru. Wacha nikwambie jioni ya leo na mchana wa leo, uchungu uliopitia 2006 ikakupatia miujiza 2007. Ninasema uchungu uliopitia, maumivu iliyotumilia 2006, hautaona maumivu tena. Nasema utayaona tena. Nikiwa kule ndani ninacheza, nikaanza kusikia naumwa, nikaanza kupiga nduru. Kiwete anapiga nduru kwenye gari ya kuweka mahindi. Kumbe Jehova amesababisha ili nipate kuumwa, nisikie uchungu, ili miujiza ipate kutokea. Nilipokuwa ninalia, yule mhubiri akasikia sauti, akaamuru niondolewe kwenye gari ya kuweka mahindi. Jehova ataamuru leo. Hii ni mwaka Jehova anakwenda kuamuru yale mambo ijawahi tokea katika life yako. Jehova anakwenda kuamuru. Ninasema Jehova ataamuru. Shetani apende asipende, Jehova ataamuru. Kile ambayo ilishinda wazazi, Jehova ataamuru. Kile ambayo ilishinda wasomi, Jehova ataamuru. Kile ambayo ilishinda watu waliokupenda, Jehova ataamuru. Na katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika ndoa yako na familia yako, usione kaburi katika jina la Yesu. Ninasema mwaka huu kaburi imeshindwa katika jina la Yesu.
Yes. Hallelujah.
Yule mhubiri aliponiamuru niondolewe, akaniangalia na machozi. Alipoona ninatolewa siwezi nikatembea, akauliza wazazi, mbona niliwauliza kama mko na mahitaji mkasema kuna hitaji? Mbona hii ni hitaji? Katika macho ya mwanadamu inawezekana ile shida unapitia sio hitaji,
Amen. Yes.
lakini Mungu anajua ni hitaji.
Amen.
Nasema lakini Mungu anajua ni hitaji.
Amen.
Inawezekana katika ndoa yako watu wanaona kile kitu unapitia sio hitaji, lakini Bwana anajua hiyo ni hitaji. Haleluya! Basi yule mhubiri akaniwekelea mikono akasema ya kwamba na ijulikane Mungu aliye hai, yeye ni Mungu anayeishi. Wacha ijulikane katika maisha yako ya kwamba 2017 kuna Mungu anaishi katika ndani yako. Kunayo Mungu anaishi kwenye biashara yako. Kuna Mungu anaishi kwenye watoto wako. Maana watoto wako watasoma na watapita mtihani. Hapo ndio watasema ya kwamba kunayo Mungu anaishi ndani ya maisha yako. Haleluya.
Yes.
Aliposema hivyo akaondoka. Sikutembea siku hiyo. Wazazi wakaona ya kwamba ile ombi ya kawaida, kumbe hakuna dustbin ya maombi mbinguni.
Hallelujah.
There is no dustbin ya maombi mbinguni. Yale maombi umekuwa ukiomba yatakuja kutokea.
Amen.
Nasema yatakuja kutokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Subiri, subiri, subiri. Usiondoke kwenye hiyo traka. Wewe subiri, kuna vitu vitatendeka. Sema amen. Amen. Basi mimi nilipoguzwa, mwezi wa kwanza ikapita, mwezi wa pili ikapita, wazazi wakawa wanaulizana, mbona kuliletwa mhubiri? Na nilimwombea na tuliona yule mhubiri Mungu alimtumia. Wacha nikwambie kwamba mwezi wa 4, wakati mama wangu, mama yangu mzazi, alikuwa anapika uji jikoni, akaniweka kwenye kona moja. Alipokuwa anaangalia, amebeba mwiko kwenye mikono, akaangalia mtoto anasimama na ukuta, akaona mtoto anasongesha miguu, akaona mtoto anaendelea na kusongeza mguu, akaangusha ile mwiko, akashangaa akisema ni nini inaendelea. Akanikaribia. Jioni ya leo na mchana wa leo, kuna vitu vinakwenda kushangaza.
Watu katika maisha yako, kuna vitu vinakwenda kushangaza watu kwenye ndoa yako, kuna mambo yanakwenda kushangaza watu. You will never remain the same again. God is going to show you where you are supposed to position yourself. Jehova atakuonyesha pale unafaa kuposition. Hallelujah.
Hallelujah.
Tangu siku hiyo huwa ninatembea,
Aha. Yes.
huwa ninatembea.
Hallelujah.
Nasema tangu siku hiyo huwa ninatembea.
Yes. Amen.
Ililazimisha wazazi waite mtu akuja kunywe chai kwetu mpaka mayai, na wakadhani ni kawaida. Halo, kumbe ile ombi ilikuwa inafanya kazi.
Hello.
Maombi yamekuwa yakiombwa katika madhabahu haya. Wacha nikwambie, yanaendelea kufanya kazi. Nasema yanaendelea kufanya kazi. Mimi nimekuja kuiweka moto ili hiyo ombi ipate kufaulu katika jina la Yesu aliye hai. Wewe ambao umekosa shamba, hear me very well, mtumishi, hauwezi ukapeana kile kitu hauna, huwa unapeana kile kitu uko nacho. Kama unaishi kwako, uko na uwezo wa kuombea mtu awe na kwake, because inaanzia kwako. Hear me very well. Kama uko na gari, basi uko na upako ya kuombea watu wawe na gari. Wacha nikwambie kitu kimoja, na kama Jehova aliniponya nikiwa kiwete, mtu ambaye hakuwa na mbele na wala nyuma, aliyedharauliwa ni kulala kwenye ghala ya mahindi, na Jehova akasema hapana, liwe liwalo, hautalala tena kwenye ghala ya mahindi. Nina habari njema siku ya leo. Inawezekana umelala ndani ya maugonjwa wako, inawezekana umelala kwenye maeneo ambayo ina faida. Ninakuja nikwambia ya kwamba leo mwaka huu unaamuka, mwaka huu utaamuka. Ninasema mwaka huu utaamuka.